Allah, Inshallah, Inshallah,
Ahmad Hafidh Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala amekiandika kitabu hichi kwa muundo wa maswali na majibu ili nufaishe zaidi kwa talibul ilm. Na tutaanza muqaddima, utangulizi wa kitabu, na kisha tutaendelea kwa mujibu wa wakati wetu wa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima, utangulizi. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Sifa zote njema zilizokamili ni za Allah tabaraka wa taala, ambaye ameumba mbingu na ardhi. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Sifa zote njema nzuri zilizokamili ni za yule, ni za Allah ni za Allah jalla wa ala, ambaye ameumba mbingu na ardhi. Waja'ala adh-dhulumati wan-nur, na akajalia viza na nur. Waja'ala adh-dhulumati wan-nur, akajalia viza na nur. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, kisha wale waliokufuru kwa Mola wao wanamshirikisha. Ya'dilun ay yaj'aluna lahu andada, wanamjalia washirika, wanamjalia usawa na viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru, birabbihim ya'dilun, kwa Mola wao wanamshirikisha, wanamjalia usawa na viumbe wake. Huwa alladhi khalaqakum fi batni fi at-tin, huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, yeye ambaye amekuumbeni nyinyi katika udongo, amekuumbeni nyinyi katika udongo. Yani sisi bin Adam, asili yetu na asili ya baba yetu Adam alayhi salam, tumeumbwa kutokana na udongo, na hiyo itabakia kwa asili yetu. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, yeye ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo, kisha akaweka muda, kisha akaweka muda, akaweka muda wa kuishi katika hii dunia. Wa ajalun musamma, wa ajalu musamma indahu, na muda uliowekewa kiwango kwake yeye, muhaddad, yani waktu muhaddad, wakati uliowekewa mipaka au muda, wa ajalu musamma indah, na muda uliowekewa mipaka kwake yeye, kwamba sisi binadamu na viumbe wengine tuna muda wa kuishi katika huu uhai wetu wa kidunia, na ukimalizika tutaondoka, na hatuondoki kwa bahati mbaya wala kwa ghafla. Tutaondoka kwa muda ambao Allah Jalla waala alishaupanga, kwa muda ambao Allah Jalla waala ameshaupanga, na sio ghafla. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi mnakuwa katika shaka, mnakuwa katika shaka, hamui na yaqini sawasawa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaahidi kwenu na kuyapanga. Thumma antum tamtarun, ay thumma antum fi shak, kisha nyinyi mnakuwa katika shaka. Wa huwa Allah fi samawati wa fil ard, na yeye ni Allah mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anafahamu, anajua siri zenu na mambo yenu ya wazi. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard, na yeye Allah tabaraka wa taala mbinguni na katika ardhi. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri zenu na yale yaliyokuwa wazi kwenu. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anafahamu siri zenu na yale yaliyokuwa wazi kwenu. Wa ya'lamu ma taksibun, na anajua yale ambayo nyinyi mnayachuma katika mambo ya kheri, katika mambo ya shari. Wa ya'lamu ma taksibun, na anajua katika yale ambayo nyinyi mnayachuma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudia na kukiri katika moyo kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah wahdahu, yupekee, la sharika lahu, hana mshirika Allah jalla wa ala. Ahadu samad, yupekee mwenye kukusudiwa kwa haja zote za viumbe wake. Ahad, yupekee, as-samad, mwenye kukusudiwa na viumbe wake. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana yeye wa kuwa sawasawa naye yoyote. Walam yakul lahu, na wala hakuwa na yeye kufuwan, wa kuwa sawasawa naye ahad, yoyote. Hizi ni katika sifatu salbia, sifa za kupinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwake walam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba hayuko yoyote ambaye yuko sawasawa naye Allah subhanahu wa ta'ala.
Bal lahu ma fi samawati wal ard, bali ni vyake yeye vya mbinguni na ardhini. Bal lahu ma fi samawati wa fil ard, bal lahu ma fi samawati wal ard, bali ni vyake yeye vilivyoko mbinguni na ardhini, kwamba yeye ndio mmiliki wa kweli wa kila kitu, kama vile ambavyo yeye ndio muumbaji wa kweli wa kila kitu, kama vile ambavyo yeye ndio mwendeshaji wa kweli wa kila kitu. Kwa hivyo sisi ni milki yake, tunamilikiwa na yeye subhanahu wa ta'ala. Wa huwa rabbuna tabaraka wa ta'ala, khalaqana wa yamlikuna wa yudabbiru lana wa yudabbiruna, ametuumba, anatumiliki na anatuendesha katika ulimwengu. Kila kitu kiko katika umiliki wake na uendeshaji wake, kama vile ambavyo kila kitu kinatokamana na uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu khaliqu kulli shay, na Allah ni muumba wa kila kitu. Kullu lahu qanitun, vyote kwake yeye ni vyenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu lahu, vyote kwake yeye, qanitun, ni vyenye kunyenyekea kwake subhanahu wa ta'ala. Badi'u samawati wal ard, ndiyo mwanzilishi muumbaji wa mbingu na ardhi. Badi'u, yeye ndiyo mvumbuzi mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Wa idha qada amra, na anapohukumu jambo au anapoamuru jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, hakika si vinginevyo huliambia jambo hilo au kitu hicho kuwa, basi kinakuwa. Wa idha qada amra, na hii inaitwa alqada'u, manake qada ni kama amri, ni kama kauli. Kuna alqada'u alkauniyatun alqadariyya, na kuna qada'u ad-diniyatun shar'iyya. Hii ni qada'u kauniyya qadariyya. Idha qada, anapoamuru jambo. Idha qada amra, anapohukumu jambo, anapoamuru jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, hakika si vinginevyo huambia jambo hilo kuwa, basi linakuwa. Uumbaji wake Allah jalla waala ni maneno tu, anasema na kitu kinakuwa. Amruhu ba'da al-kafi wan nun, kama wanavyosema ahlul ilm, amri yake ni baada ya kafu na nun, na sio kama wasemavyo wengine amruhu baina al-kafi wan nun, kwamba amri yake iko kati ya kafu na nun. La, baina ya kafu na nun hakuna tamko, hakuna neno, lakini baada al-kafi wan nun. Haya maelekezo amesema al-Imam al-Allama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo ni makosa kusema amruhu baina al-kafi wan nun, bali sahihi kusema amruhu ba'da al-kafi wan nun, baada ya kafu na nun. Idha qada amra, anapoamuru jambo, fa innama yaqulu lahu, hakika si vinginevyo anasema kuambia kitu hicho, kun, hapa baada ya kafu na nun, fayakun, kinakuwa. Ukisema amri yake baina ya kafu na nun, neno ku kabla ya n sio tamko linalojulikana, na kwa hivyo hakuwezi kuwa kitu. Ukisema ku, ku manake huna kitu, lakini kun, kuwa, Fayakun, basi kitu hicho kinakuwa alivyotaka Allah jalla wa ala kiwe. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anaumba kile anachokitaka na anachagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha, na Mola wako anaumba akitakacho. Wa yakhtar, anachagua. Ma kana lahumul khiyara, ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, haikuwa kwa wao khiyari subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ma kana lahumul khiyara, hawakuwa kwa wao na khiyari na uchaguzi, bali Allah jalla wa ala yeye ndio anachagua. Ndio maana katika maneno yake anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anaumba anachokitaka na anachagua. Ma kana lahumul khiyara, hawakuwa wao na khiyari mpaka wao wakajalia wengine wakaabudu visiokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na yote wanayomshirikisha nayo. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala na yote ayafanyayo, bali wao wanaulizwa, kama ilivyokuja katika baadhi ya maelezo an-nusus, la yuqalu lillahi lima wala kaif, hakusemi kwa Allah vipi wala kwa nini. Yani usiseme kwa nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala wala vipi. Anna Allah jalla wa ala fa'alun lima yurid, anafanya anachokitaka. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi yale yote ayafanyayo, lakini wao viumbe wanaulizwa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia na kukiri kwamba hakika ya bwana wetu na nabii wetu Muhammad ni mtumwa wake, ni mja wake na ni mtume wake. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nakiri na kushuhudia kwamba hakika ya bwana wetu nabii wetu Muhammad ni mtumwa wake au mtume wake, ni mja wake na mtume wake. Arsalahu bilhuda wa dini alhaq, amemtuma mtume huyu kwa uongofu na dini ya haq. Arsalahu bilhuda wa dini alhaq, amemtuma kwa uongofu na dini ya haki. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili aidhihirishe na kuiweka juu ya dini zote. Liyudhhirahu, ili aiweke juu, ala dini kullihi, juu ya dini zote. Walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Bali Uislamu utakuwa juu daiman wa abadan, hata kama washirikina watachukia. Sallallahu alayhi wasallam, swala za Allah juu yake na salam, wa ala alihi wa sahbihi, na kwa watu wake na masahaba zake. Kama wanavyosema ahlul ilm, ikija salatu nabii alayhi salatu wassalam ikatajwa ndani yake al-al wasahaba, basi al-al wanakuwa ni al-alu min ali baitihi, na wale watakaomfuata.
Na ikija wa atba' wa man tabi'ahu, watakaomfuata, al-ali inabakia kwa ahlu baitihi, watu wa nyumbani kwake. As-sahaba wanabakia kwa masahaba, na wengine wote wanabakia katika wafuasi wanaomfuata. Kwa hivyo ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia na kukiri kwamba hakika ya bwana wetu na nabii wetu Muhammad ni mja wake na mtume wake. Arsalahu bilhuda wa dini alhaq, amemtuma kwa uongofu na dini ya haki. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili aiweke juu ya dini zote. Walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Sallallahu alayhi wasallam. Salla Allah, wanasema ahlul ilm, as-salatu Allah ala nabiyihi ina maana, miongoni mwa maana zake wanasema wa ahsanu ma qil, na zuri zaidi lilosemwa ma qala Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, alichokisema Abul Aliya katika maana ya as-salatu Allah huwa thanauhu subhanahu wa ta'ala ala nabiyihi fil mala'i al-a'la, ni kule kumsifu kwake mtume wake katika malaika wa juu. Sallallahu ay thanau Allah ala rasulihi alayhi salatu wassalam. Lakini pia iko maana ya as-salatu kwa maana ya rehma, lakini imekuja katika Qur'an as-salatu pamoja na rahma, kama alivyosema Allah jalla wa ala katika aya ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma, na hao juu yao swala kutoka kwa Mola wao na rehma. Wa as-salat was-salawat huwa thanau Allah jalla wa ala ala ibadihi fil mala'i al-a'la, ni kule Allah jalla wa ala kuwasifu waja wake katika kwa malaika wa juu. Alladhi qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, alladhina, masahaba ambao qadaw bil haqq, walihukumu kwa haki, wa bihi kanu ya'dilun, na kwake walikuwa wanafanya uadilifu, walikuwa wanafuata haki kwa uadilifu. Alladhina qadaw bil haqqi, ambao walihukumu kwa haki, wa bihi kanu ya'dilun, na kwake yeye walikuwa wanafanya uadilifu. Wa ala attabi'ina lahum biihsan, na kwa wale wenye kuwafuata masahaba wao kwa wema, kwa uzuri. Wa ala attabi'ina lahum biihsan, na kwa wale wenye kuwafuata masahaba kwa uzuri. Alladhina la yanharifuna ani sunnati wala ya'dilun, ni wale ambao hawageuzi, hawapotoshi, hawaendi kinyume na sunna na wala hawafanyi sawa hiyo sunna na jambo jingine. Alladhina la yanharifuna ani sunnati wala ya'dilun, wale ambao hawaendi kinyume, hawafanyi inhiraf, hawafanyi tahrif. At-tahrif maana yake ni kugeuza maana au kupotosha maana. Kwa hiyo la yanharifun, hawakengeuki, ani sunna, wakaachana na sunna, wala yaadilun, na wala hawafanyi sunna sawa na kingine, bali sunna wanaichukulia kuwa ni jambo la kufuata na kushikamana nalo daiman wa abadan. Bal iyaha yaktafun, bali kwa hiyo sunna yaktafun, wanatosheka nayo, wanatosheka nayo hiyo sunna. Bal iyaha yaktafun, bali hiyo sunna wanatosheka nayo. Wa alaiha yuwaluna wa yuadun, na juu ya hiyo sunna wanapenda na kunusuru na wanafanya uadui dhidi ya wale wanaopinga na kuidharau sunna. Wa alaiha yuwalun wa yuadun, na kwa hiyo sunna wanapenda na kunusuru na wanafanya uadui kwa wale ambao wanapinga sunna. Wazi, eh? Naeleweka vizuri. Wa indaha yaqifun, na kwa hiyo sunna wanasimama, hawatoki nje ya sunna. Wa indaha yaqifun, na kwa hiyo sunna wanasimama, hawatoki nje ya sunna. Wayunadhilun, ay, na wanaihangaikia, ay yubadhilun was'ahum, wanahangaikia, wanapambania hiyo sunna, kwa sababu sunna ndiyo mwelekeo sahihi wa hii dini. Wa ala jamii man salaka sabilahum, na kwa wote wenye kupita katika njia yao. Waqafa atharahum, na wakatosheka na athari zao, ila yaumi yub'athun, mpaka siku watakapofufuliwa. Wa ala jamii man salaka sabilahum, na kwa wote wenye kupita katika njia yao. Waqafa atharahum, na wakatosheka na athari zao, ila yaumi yub'athun, mpaka siku watakapofufuliwa. Amma baada ya haya, nafikiri tutaishia hapa kwa leo, na kesho biidhnillahi rabbil alamin tutaanza maelezo ya kwanza kuhusu kitabu, na huenda tukaingia katika darsa swali la kwanza katika kitabu hichi, ikiwa muda utakuwa umetosha. Kama tulivyosema, kitabu hichi kimetungwa kwa masala. Hii ni risala miateni suali wal jawabu fil aqidati, maswali 200 na majawabu yake katika aqida ya Kiislam, aqida ya ahli sunna wal jamaa. Na kwa hivyo ni muhimu watu kunufaika kwa kupitia kitabu hichi, watajua mengi. Kama inavyojulikana kwamba aqida ni jambo muhimu, kwa sababu aqida ndio asli usul, ndio msingi ya misingi yote ya dini. Fadinu yubna ala alaqida, dini inajengwa juu ya aqida. Muislamu asipojua aqida ameacha dini yote. Asipoijua aqida atakuwa hakuijua dini yote, kwa sababu aqida ndio msingi wa hii dini. Ni lazima Muislamu ajue aqida yake, kwa sababu ndiyo chanzo au ndio asli ya dini yake. Insha Allah Taala, kama kutakuwa mtu ana swali anataka kuelewa jambo lolote atauliza. Kama hakuna basi tafunga hapa. Nafa'ana Allahu bima 'allamana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Inshallah, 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 tafanikiwa. Inshallah, inshallah,